Zetu huko hazijapata mapumziko, zinatapatapa. Nilikuwa nasikiliza YouTube kwa sababu mimi nikikukosaga live nakuwaga naenda YouTube nasikiliza. Baada ya kusikiliza leo nikamaliza, nikawa nimeingia kwenye Bunge la Wananchi, nikawa nasikia wanavyoongea. Wale watu wana mawazo mazuri lakini wamekosa mwongozo. Wana hisi harakati ni kitu cha kuchukulia cha papa, yaani kama kufosi. Nilivyokuwa nawasikiliza, wanaona kama wanafosi. Wanatakiwa wawe na uvumilivu na ustahimilivu. Harakati sio tumeandamana tarehe 29 tu tupate matokeo hapo hapo. Hapana, wakumbuke tu tunapambana na watu wenye mabavu, wenye silaha. Sisi hatuna nyenzo zozote. Kwa hiyo wanatakiwa huko Twitter au bunge, si bunge la wananchi hilo. Nimeliona, nimelisikiza leo YouTube kidogo nikakata, kwa sababu wanatukana, wana hoja nyingine nzuri lakini hawana point. Hawana point na hawana mwendelezo. Kwa hiyo jamani, Watanzania wenzetu, tuendelee kuhamasishana kwa uzuri na kuwa na uvumilivu. Harakati au kutaka kukomboa taifa haichukui siku moja au siku mbili. Kwa sababu wewe unataka kitu kifanyike, unataka, una hasira zako moyoni, unataka kifanyike hapo hapo. Hatuwezi kufika namna hiyo. Inatakiwa watu tuwe na uvumilivu. Harakati inataka muda. Huo muda wenyewe unataka mipango. Sio kila mipango unayopanga itafanikiwa. Lazima kuwe na uvumilivu. Mpango huu utafeli, huu utaenda. Ndio hivyo tunavyoishi kwenye hii dunia, kwenye maisha ni hivyo. Leo umefanikiwa, yani kuna changamoto zinatokea kila siku. Lakini nachoomba tuwe na uvumilivu, tuendelee kuhamasishana. Haya maandamano kama Damalia ulivyosema yasiwe na kikomo, yaendelee kuwa bila kikomo. Tuhamasishane sana, kwa sababu tumepoteza ndugu zetu wengi sana sana sana, na inaumiza, na wameuliwa kinyama. Mili tunaenda kuona mili ya ndugu zetu, wengine tuko mbali tunatumiwa picha, hazitamaniki, zinaumiza shangazi. Kwa hiyo mimi naomba watu wasikate tamaa. Yaani kwanza hapa tulipofika ni pazuri sana. Huko walipo hawalali, hawapumziki. Wanawaza hawa watu kesho watakuja na kitu gani. Na sisi tuendelee hivi hivi. Wanatusikiliza kila siku, lakini na sisi, hata sisi mipango yetu kama tunaiweka hadharani, lakini hakuna serikali iliyoweza kushindana na umma na ikashinda. Hakuna serikali. Kingine nilikuwa naomba watu wa Dar es Salaam ndio tunaowategemea sana, kwa sababu pale ndio kitovu cha ukombozi wa Tanganyika. Watu wa Dar es Salaam wawe wajaribu kuhamasika sana na waweze kutoa kile kinyongo na ule uoga waliotokea tarehe 29. Hawawezi tena watu wakafanya vitu walivyofanya tarehe 29. Dunia inawaangalia wao. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana habari ya watu kutoka, wasiwe na uoga. Watu wamekimbia hii tarehe 9, watu wamesafiri sana, wamekimbilia mikoani. Na wakati huko mikoani ndio kubaya, bora hata Dar es Salaam. Dar es Salaam hata mtu anaweza akakupiga picha. Huko mikoani watu wameumizwa sana, na mpaka leo hatujui ni watu wangapi waliouliwa. Na wameuliwa vibaya, watu wanaingiliwa usiku wa manane. Kumbuka mikoani huko hakuna utandawazi kama kulivyo Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam ndio kitovu cha ukombozi wa Tanganyika yetu. Mimi sasa hivi mtu akiniambia wewe ni Mtanzania, mimi naomba mimi ni Mtanganyika. Hiyo Tanzania mnaijua wenyewe wenyewe. Imagine huyu mama ameenda kumteua mwanae kuwa naibu waziri. Mwanae ameteuliwa Zanzibar. Eh? Ndio tunao, sisi hatufaidiki, sisi tunanyonywa. Watalii watoke huko kwetu waende kwao wakawafaidishe wao. Kila kitu kifaidike wao. Hapana. Huu muungano mimi naona huu muungano hauna maana. Sisi tudai Tanganyika yetu, tuendelee na mambo yetu na harakati zetu, tukomboe Tanganyika yetu. Watu waendelee kuhamasishana kwa ukubwa zaidi. Hizi hamasa zinatakiwa ziwe sana chini chini huko mitaani, vijijini, kwenye kata, watu waendelee kuhamasishana. Huku juu hiyo ni baadaye, kwa sababu huku juu sasa hivi tayari watu wameshakuwa na uelewa, na nishangazi, wana uelewa mkubwa sana. Sasa hivi hamasa iende chini chini huko, unaweza ukapigia simu huko kwenu ukawaambia, ukawaelewesha, unaongea na bibi yako na nani yako, shangazi yako, unawaelewesha. Waache kupokea hizi hela ndogo ndogo ambazo haziwezi kuwafaidisha chochote. Wengine wameishia kwenye pombe, hizo hela 10,000 unampatia mtu anaenda anaimalizia kwenye pombe. Alafu ameshamchoma mwenzie, anaenda kuteseka, ambao huyo mtu anaenda kuteseka ni kijana mdogo ambaye angeweza kumsaidia yeye na familia yake. Na watu wajue hawa polisi, vyombo vya usalama tunawasaidia hadi wao wenyewe. Ili taifa likikombolewa, wao wenyewe watapata mishahara mizuri, wataishi vizuri, sio kama sasa hivi wanaishi maisha magumu ya shida sana. Mi babu yangu alikuwa ni kama, huyu jina limenitoka, huyu baba ana roho mbaya, ndio maana jina lake limenitoka, kila siku namkemea usiku.
Huyu baba huyu ambaye alikuwa anatutishia tishia watu, achana na Chalamila, huyu mwenzie huyu na Mafwele, jina limenitoka shangazi, sijui kama unamkumbuka, jina limenitoka. Hawa watu hawatakiwi, wanatakiwa watengwe na familia na watu wa mitaani, kila sehemu shangazi, kila sehemu wanatakiwa watengwe. Kwa mimi naomba nisichukue muda mwingi sana, ni hayo tu shangazi, nilikuwa nataka kuongea, watu waendelee kuhamasishana huku chini. Hawa watu wa chini ndio wanaotuangusha. Hawa watu wa chini, sijui kuna madiwani, sijui kuna mwenyekiti, sijui na afu unakutana na mwenyekiti ni walevi wa gongo, achana na pombe, hata hizi bia ni gongo, wanakunywa gongo zile mnazi, pombe zile za kienyeji. Kwa hiyo wakipewa 10,000, 20,000 wanaona wamemaliza wakinywa pombe, afu na hawa wanasiasa wameshawajua shida yao. Ukiwapeleka kwenye kitimoto, ukiwapeleka kwenye pombe na ukiwagawa 5,000 5,000, 20,000 umewamaliza. Wanaenda kufanya vitu vya kijinga, kumbe wanaumiza watu wanaowapigania. Wao wenyewe wataishi, wao watoto wao wataishi, kesho yake wataishi vizuri zaidi. Shangazi. Kwa mimi ni hayo tu, watu wahamasishane huko chini sana zaidi. Huko chini hakuna uelewa. Wengine huku kwenye mitandao wana uelewa mkubwa sana, huku chini hakuna uelewa. Ni hayo tu shangazi.
Asante na pole sana Bianca, kwa kweli, poleni na familia nzima. Basi nadhani katika vitu ambavyo mimi huwa nasema ni hili swala la kutofuata utawala wa kisheria, imekuwa ni tatizo sugu sana.
Asante.
Sasa nimepata shida kidogo tena na space hapa katikati, nadhani Mshabaha ndio atakuwa ameona, na pia mi personally kwa kweli nina mambo mengi, kwa hiyo nina uchovu. Tumeongea na Mshabaha tumalize mapema space leo, lakini tujitahidi kutafuta.